Kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanataka kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi, you can be among those 380,000. Yaani hizo kazi za mashambani, kazi za mafactory na makazi mbalimbali. Visa and work permit update 2025 to 2027. Hello everyone, welcome back kwa KHP Canada, ikiwa ni channel yenu ya nguvu. Leo nakuja na update mpya kwa wote ambao wanategemea kuja Canada ama wote ambao wanapanga kuja Canada. Inamaanisha bado kuna nafasi ya wewe kuweza kuja ndani ya nchi hii, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanahitaji kuja na wale ambao haswa wako na ndoto ya kuja ndani ya nchi hii ya Canada. So kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja Canada, wanapanga kuja Canada, wanafikiri kuja Canada, na ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii ya KHP Canada, basi nitakuomba uweze kusubscribe kusudi uwe unapata updates na uwe informed wakati wowote kuna new opportunity ama new way to come to Canada, na itakuwa vizuri sana. So kama wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe kusudi usiwe unapitwa wakati wowote tupo live ama tunapeana update kuhusu jambo lolote lile. Na kwa wale ambao walikuwa wanasema nimepotea sana, ndio nilikuwa nimepotea kidogo sababu ya majukumu. Lazima nipite hapa na pale, nijaribu kushughulika mawili matatu na mambo mbalimbali. Ndio sababu kubwa ambao mnaona naweza nilikuwa ni kama nimepotea kidogo, lakini I am back with all the energy. So comments zenu ambazo sijasoma kwa muda mrefu, nitasoma comments za video zote na nitamaliza. Kidogo ningali nashikika weekend, ndio maana sijafanyikiwa kuwa live kwa hizi weekend kadhaa, lakini najua tutapata tu nafasi ya kuweza kuwa live very soon na kila kitu kitaendelea kuwa sawa. So leo nilitaka niwapee update kidogo. Nilitaka kuwapea update kidogo kuhusu immigration hapa Canada. Unajua toka kuanze kuwa na stories za Canada na Amerika kuvutana, na toka wakati kuwe na uongozo mpya, kumekuwa na wasiwasi na watu wengi kusema ya kwamba Canada kuna uwezekano ya kuwa haitachukua watu tena, na wengine wakawa wanasema ya kwamba wanafunzi kutoka nje ya Canada na wafanyakazi hawatakuwa nafasi tena ndani ya nchi hii. So mimi nakuja kukuambia hapana, bado wako na nafasi, na ndio maana nimeamua kuja na update hii. Esther, I'm doing my video, I don't want you here. Go and play your ball. Na ndio maana nakuja kuwapea update ya kile ambacho kinaendelea. So usikatize ndoto yako njiani ama usivunjike moyo kusema ya kwamba pengine Canada imewaachilia. Bado inachukua watu, bado kuna nafasi. Kuna mabadiliko tu kidogo ambayo itafanyika, lakini mabadiliko yenyewe haita affect watu kukuja Canada wala kuzuia kitu yoyote kwa wale ambao wanahitaji kuja Canada. So tutapitia hii documents kwa pamoja kusudi uweze kuelewa mengi zaidi. Inasema aje? New Immigration Levels. New Immigration Levels Plan 2025-2027. Plan ambayo iko ni hii. Wanasema permanent resident admissions reduced to 395,000 in 2025 to 380,000 in 2026 and 365 in 2027. Yaani zile kesi ambazo zilikuwa zinaingizwa Canada za Wale ambao walikuwa wanaingia kama ma permanent resident ama raia wa kudumu, kwa ilipunguzwa kidogo tukiingia 2025, ambayo ilishuka ikaletwa mpaka kwa 395,000 people ambao walitakiwa kuingia 2025, na mwaka kesho ambao ni 2026 itashuka, yani kutatolewa ni 10,000, inabaki 3,000, 3,080, yani 380,000 ndio nafasi ambazo zitakuwa kwa watu kuingia, na tutakapoingia 2027 bado itashuka tena kidogo hadi kwa 365,000. Inamaanisha nini? Ndio wanaenda wakipunguza watu, na licha ya kupunguza watu, na wao kupunguza watu haijamaanisha ya kwamba wamezuia watu kuingia ama wamefunga njia. Hapana. So as long as you have a dream and you want to come in this country, you can be among those 380,000. Kumbuka tunaongelea 1,000 people. So bado uko na nafasi ya kuweza kuja Canada. Hautakiwi kuwa na wasiwasi ama woga wowote ule wa kusema ya kwamba pengine Canada haichukue watu. Hizo habari zisikuingie kwa akili. Najua zinazungushwa kwa mitandao na ndio sababu kubwa ya mimi kuweza kuletea hii update. Ukuwe unajua kile ambacho kinaendelea, kusudi usikuwe na wasiwasi wowote ama woga wowote. Wakati ambapo unapanga kuja ndani ya nchi hii ama una ndoto ya kuja kati ndani ya nchi hii, usikatize ndoto yako njiani, bado kuna nafasi. Jihesabu kati ya hao 380,000 people ambao wanatakiwa kuingia next year. Maybe ulimiss hiyo 395 people ambao walitakiwa kuingia this year, utakuwa kwa wale ambao wataingia next year. Na wengi wetu wanakuja Canada kama temporary resident juu ya work, study. 2025 walichukua ama kuna nafasi, sababu siwezi sema walichukua, 2025 haijaisha. Nafasi ambayo ilitolewa ilikuwa nafasi ya 673,000, I mean 673,650 people ambao walihitajika kuingia wapi kwa ajili ya kufanya kazi na kusoma, yaani hizo kazi za mashambani, kazi za mafactory na makazi mbalimbali. Hiyo ndio nafasi ambayo ilitolewa kwa watu ndani ya mwaka huu, na bado hawajafikia hiyo target. So hauna haja kuwa na wasiwasi, sababu bado kungali nafasi, na unapoendelea kuweka bidii utaingia pia. So Canada haijazuia watu kuja, milango ziko bado wazi, na 2026 itashuka kutoka hiyo 673,000 hadi kwa 516,600. Hiyo ni 2026. Bado utakuwa uko na nafasi ya kukuja, sababu hawa 516,600 ni watu wengi sana. Pia wewe kama una ndoto na unategemea kukuja, bado uko na nafasi ya kuweza kukuja. Anasema strike rules for student workers. International students at 10% reduction in new student permit from 2025 plus stricter eligibility for postgraduate work permits. Kuna tu vitu ambazo zitaenda na finywa finywa kidogo kama hizo ma postgraduates ambazo huwa wanapea student after kugraduate, wanawapea work permit ambao wanaweza wakafanya nayo kazi officially, sababu ukiwa mwanafunzi unaruhusiwa kufanya kazi lakini sio full time. Unaona, unapewaga hiyo nafasi after graduation, unapewaga nafasi ya kufanya fanya kazi. Huwa itapunguzwa kidogo, lakini licha ya kupunguzwa haijamaanisha ya kwamba inazuiliwa. Hapana, yaani wanapunguza tu namba kidogo. Ndio maana nazidi kusisitiza, kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanataka kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kutembea, kwa ajili ya mambo mbalimbali, biashara, bado uko na nafasi ya kuja Canada.
Hutakiwi ku give up ama kuvunjika moyo, sababu bado kuna nafasi kubwa ya wewe kuweza kuja kufanya ama kutimiza ndoto yako. So hii ni KHP Canada ambayo ilikuwa inakupea update na kukupea nguvu tena ya kwamba tuzidi kuamka na nguvu tukiendelea kutimiza ndoto zetu za kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi na kutafutia familia. Canada haijazuia mtu yoyote, haijafunga mlango wowote. Ni namba ilipunguzwa kidogo, lakini bado kuna nafasi ya kuja Canada. So kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe na ufuatilie baadhi ya video zetu. Ikiwa una ndoto ya kuja Canada, kuna zile ambazo zitakusaidia mingi sana kwenye channel hii, na bado zingine ambazo zinakuja mingi zitakuwa muhimu sana kwako. Thank you.